Msifu Yesu Kristo. Leo tunaadhimisha Jumapili ya kwanza ya Kwaresma ya mwaka 2025. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 26 aya ya 4 hadi ya 10. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 aya ya 8 hadi ya 13. Na somo la Injili takatifu linatoka kwa mwinjili Luka sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 13. Kwa ufupi sana, Injili takatifu inatuonesha baada ya Yesu kuwa amebatizwa mtoni Yordani, na baada ya kuwa ameshukiwa na Roho Mtakatifu, na baada ya kuwa ametangazwa mwana mpenzi wa Mwenyezi Mungu, sasa Roho huyo wa Mungu anamuandama Kristo Yesu daima na popote, na kwa Roho huyo Kristo Yesu anapata nguvu, anapata ujasiri, anatiwa shime katika majaribu na mateso yake. Roho wa Mungu anamuongoza katika mateso yote na majaribio ya Shetani na kumuongoza katika ushindi dhidi ya yule mwovu. Aidha, anamtia hekima na busara za kimungu za kujinasua na mitego ya yule mwovu Shetani. Sasa baada ya kusikia kwa kifupi hayo yamuhusuyo Kristo Yesu kutoka Injili takatifu, hebu tuiangalie hali yetu sisi wanadamu, hasa Wakristo ambao tunakumbana na majaribu na mateso hayo hayo yaliyompata Kristo. Wapendwa ndugu zangu, kwa ubatizo mtakatifu kila Mkristo humpokea kwa mara ya kwanza Roho Mtakatifu, na kwa Roho huyo hufanywa kuwa mwana mpenzi wa Mwenyezi Mungu kwa mfano wa Kristo Yesu, mwana wa pekee mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Aidha, kwa ubatizo huu na kwa kufanywa mwana wa Mungu, Mkristo hutangaza vita dhidi ya Shetani. Ubatizo humwamshia Shetani wivu wa ajabu dhidi ya Mkristo, maana Shetani hapendi hata Mkristo mmoja aupate wokovu. Kwa hiyo humwamshia wivu wa ajabu dhidi ya Mkristo. Majaribu na mateso dhidi ya Mkristo huanza mara moja baada ya ubatizo wake, Shetani akiwa na lengo la kumkatisha tamaa asije akaupata wokovu. Hivyo Kwaresma ya Mkristo huanza mara tu baada ya ubatizo. Ndiyo kusema safari nzima ya maisha ya Mkristo ni Kwaresma. Maana yake nini? Maana yake tangu dakika ya kwanza Mkristo anapobatizwa, basi anaanza kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa bidii daima na popote. Anapaswa kujikania ulimwengu na fahari zote za ulimwenguni. Mkristo anapaswa kufanya toba dhidi ya dhambi zake na kuzichukia na kukusudia kabisa kutozitenda tena. Lakini Mkristo anapaswa kumkataa, kumkana Shetani na nguvu zake zote na fahari zake zote na mambo yote yanayohusiana naye kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Aidha, Mkristo anapaswa kupambana bila kujikana, anapaswa kupambana bila kujihurumia dhidi ya mitego na majaribu yote ya yule mwovu. Ni mapambano hatari ambayo mwisho wake ni ushindi wa uzima au ni unyonge wa kifo. Lakini kwa neema ya Mungu na kwa nguvu ya Kristo Yesu anayemfuata, Mkristo mwenye bidii atashinda na kupata uzima katika ushindi wa Kristo. Aidha, ushindi katika Kwaresma hii ya maisha unawezekana tu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo ni lazima Mkristo amdumishe Roho wa Mungu ndani mwake ili apate kumwongoza, apate kumlinda, apate kumtia shime na ujasiri, apate kumuonesha na kumwepusha na mitego yote, amjaze hekima ya kimungu ya kujinasua na mitego ya yule mwovu, na apate kumwongoza kwenye ushindi kupitia njia za kimungu. Hiyo ndiyo hali ya Mkristo. Kwa hiyo kila Mkristo akishabatizwa anajianzia Kwaresima ya maisha, na hivi anapaswa kupigana kishujaa dhidi ya majaribu na nguvu za yule mwovu Shetani. Sasa Shetani ana mbinu zake anazozitumia ili kumwangusha Mkristo. Mkristo ni lazima azifahamu na hivi aweze kupigana vizuri dhidi ya yule mwovu Shetani. Mbinu ya kwanza, palipo udhaifu. Shetani anaangalia palipo udhaifu na hapo ndipo anapokamatia. Palipo udhaifu, Shetani huleta kishawishi ili aweze kumkamata Mkristo huyo ambaye amedhoofika kwa namna moja au nyingine. Tunapokuja upande wa Yesu kwa mfano, alipopatwa tu na njaa baada ya siku 40 za mfungo, aliposhikwa na njaa, ndipo Shetani alipomletea kishawishi na kumwambia ageuze jiwe kuwa mkate ili apate kula. Lakini jibu la Yesu lilikuwa ni dhahiri, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mungu ndiye kila kitu na si maneno ya hovyo hovyo kutoka kwa yule Shetani. Basi kwa sababu hiyo, kwa kuwa Shetani anaangalia udhaifu kama alivyoangalia udhaifu wa Yesu alipoumwa njaa, lazima Mkristo kujihadhari. Na kwa mambo yahusuyo tumbo na njaa, Kristo awe makini sana ili tumbo lake lisije kuwa chanzo cha kuasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Namba 2, umaskini. Shetani anaangalia umaskini wa watu na kutumia huo ili kuangusha katika mtego wake wapate kumwasi Mwenyezi Mungu. Ikumbukwe kwamba Mwenyezi Mungu hutoa rasilimali zote za dunia hii kwa ajili ya watu wote ili waweze kunufaika nazo, wazitumie kujenga ufalme wa Mungu ndani mwao na hatimaye waurithi ufalme huo huko mbinguni. Lakini shetani kwa husuda wakamata wachache na kuwashia tamaa, ambao hujikusanyia mali zote hizo na kuzifanya ziwe zao na kisha kuzitumia vibaya dhidi ya binadamu wenzao, maana shetani ndiye yumo ndani mwao akiwatendesha kazi, ili wao wenye mali na hawa wenye walio maskini wanaoteseka wasiweze kuupata ufalme wa Mungu. Yesu alijaribiwa pia katika hilo alipooneshwa fahari zote za dunia na kuambiwa kwamba vitu vyote hivyo vilivyopo basi ni mali ya shetani, naye shetani anaweza akampa yoyote, na hivi atampa Yesu ikiwa atamjaribu. Alitambua Yesu kwamba kama seremala, kama binadamu ni maskini, na hivi alitaka kutumia umaskini wake ili kumjaribu. Lakini Yesu alikuwa makini na kumwambia kwamba imeandikwa, msujudie Mungu peke yake na umwabudie yeye peke yake. Lakini mbinu nyingine anayoitumia shetani ni mamlaka, uweza na nguvu. Mamlaka, uweza na nguvu hutoka kwa Mungu, maana ndiye mwenye kila kitu na kumwijia mwanadamu. Na Mungu anapenda mwanadamu ayatumie yote hayo kujenga ufalme wake ili apate kurithi ufalme wake huko mbinguni. Lakini shetani huwakamata hao wenye mamlaka, wenye nguvu, wenye uwezo, na ukitaka waite watawala, wenye pesa na wenye dola. Basi huwakamata hao na kuwatendesha, na katika kuwatendesha kwao kumwasi Mwenyezi Mungu. Watendeshaje? Watumikisha ili watumie mamlaka walio nayo kumwasi Mungu na kuwatesa binadamu wenzao, kuwaua binadamu wenzao, lakini pia kuwatia hofu binadamu wenzao. Hayo yote yaliyo machukizo kwa Mungu. Kwa ufupi, shetani huwatumia wenye mamlaka ili waweze kutumia mamlaka yao vibaya, wao wasiingie mbinguni, lakini pia wale wanaowaongoza wasiweze kuingia mbinguni. Kwa hiyo wenye mamlaka ni lazima kujihadhari ili wasitumike na nguvu za yule mwovu shetani, maana nguvu wakizitumia vibaya, Wakiyatumia vibaya mamlaka walio nayo, uweza na nguvu walio nazo, au dola walilokuwa nalo, basi kwa kufanya hivyo wanataka watu wawatetemekee wao na wala sio Mungu. Wanataka watu wawasujudie wao na wala sio Mungu. Wanataka watu watimize mapenzi yao na wala si mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na hilo ni chukizo kwa Mungu, na wakifanya hivyo hawataupata uzima wa milele. Basi wenye mamlaka wajihadhari wasiangukie katika mitego ya huyo mwovu Shetani. Yesu naye alijaribiwa katika hilo, maana Shetani alijua kwamba kama Mungu anayo mamlaka ya kimungu, basi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika wake ili usije ukajikwaa mguu jiweni. Lakini jibu la Yesu lilikuwa dhahiri, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Yesu wakati wote anasisitiza hakuna kumjaribu Mungu kwa namna yoyote ile. Aidha, kwa jibu hilo Yesu alimaanisha kumwambia Shetani kwamba mimi ni Mungu wako, kumbuka hilo, na wala usithubutu kunijaribu. Aidha, kwa jibu hili Yesu anatukumbusha sisi pia binadamu kwamba kwa namna yoyote ile na kwa sababu yoyote ile tusithubutu kumjaribu Mungu. Sasa hivi kuna majaribu mengi. Wapo ambao wanatenda dhambi kwa makusudi kabisa, wakisema Mungu ni mwenye huruma na upendo na hivyo atatusamehe. Huko ni kumjaribu Mungu, na Yesu anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Nimesikia kwa mfano siku chache zilizopita mwanasiasa mmoja akisema kama ni kuiba, ingawa kuiba ni dhambi, lakini kama ni kuiba kwa mfano kura, iba halafu kisha iba, nenda kanisani utubu, na Mungu ni mwenye huruma sana, naye atakusamehe. Penda kuwajulisha yeye na wengine wenye mawazo kama hayo kwamba huo ni ushetani. Yesu ameshasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Kumjaribu Mungu ni ushetani. Kwa hiyo Wakristo, jiepusheni na mambo hayo. Aidha, kuna mafunzo muhimu matatu ambayo tunayapata kutokana na Injili hii takatifu. Funzo la kwanza, Shetani si mjinga wa maandiko matakatifu. Anayajua sana na vizuri sana maandiko matakatifu, lakini anayatumia kwa upotofu ili aweze kuangusha wana wa Mungu wasiupate ufalme. Wapendwa ndugu zangu, sasa hivi kuna watu wengi ambao wanajua maandiko matakatifu, nao wanajiita walio wengi wachungaji, na wanatumia mafundisho hayo kwa ajili ya kuwapotosha wana wa Mungu. Kwa mwavuli wa uchungaji wanafanya kazi ya kishetani. Kwa mfano, nimesikia mchungaji mmoja akisema Biblia, yaani maandiko matakatifu, si neno la Mungu. Hayo hayawezi yakawa ni maneno ya mchungaji anayemtumikia Mungu. Hayo ni maneno ya mtu anayeongozwa na yule mwovu, lakini kwa mwavuli wa mchungaji. Mwingine anasema Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu si Mungu. Anapingana kabisa na maandiko matakatifu. Hayo si maneno ya mchungaji ambaye kweli ni mchungaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yule anayeongozwa na yule mwovu shetani, lakini kwa mwavuli wa mchungaji. Aidha, wapo ambao wameamua sasa si kuhubiri mbingu, si kuhubiri watu waongoke, si kuhubiri watu wapate kwenda mbinguni, bali kazi yao ni kuhubiri mali, kuhubiri pesa, kuhubiri majumba, kuhubiri nini, mambo ambayo uhusiano wake ni kidogo mno na ufalme wa Mwenyezi Mungu. Kimsingi, ukijikita katika hayo tu, hata huo ufalme wenyewe hautauona. Kwa hiyo Mkristo lazima ajihadhari sana dhidi ya wachungaji wa namna hii, maana wanatumika na yule mwovu shetani, lakini wamejivika mwavuli wa mchungaji. Kuweni sana Wakristo. Funzo la pili, Yesu anayafahamu vizuri maandiko matakatifu na anayatumia maandiko hayo hayo kujilinda dhidi ya mitego ya yule mwovu shetani. Fundisho analotupa hapa Bwana Yesu ni kwamba lazima tuwe nayo maandiko matakatifu. Wakristo ni lazima muwe na Biblia na ni lazima tuyafahamu, na ili kuyafahamu maandiko matakatifu ni kuyasoma na kuyatafakari. Lazima tuyasome na kuyatafakari Maandiko matakatifu, lakini pia lazima kuyatumia maandiko matakatifu kujilinda dhidi ya mitego ya yule mwovu shetani, kuilinda imani yetu tuliyokabidhiwa siku ya ubatizo wetu. Ndivyo alivyofanya Kristo Yesu, na sisi tulio wa Kristo ni lazima tufuate nyayo zake. Fundisho la mwisho nalo lipata hapa ni kwamba Yesu aliongozwa na Roho Mtakatifu mwanzo mwisho hadi katika ushindi wake. Sisi wa Kristo tuliopewa Roho Mtakatifu siku ya ubatizo wetu, ni lazima tumlinde Roho Mtakatifu kwa nguvu zote, mdumishe ndani mwetu ili atende kazi ndani mwetu, atende kazi pamoja nasi, atuongoze katika kila jambo, katika mipango ya Mwenyezi Mungu, na mwisho atufikishe katika ushindi wa kweli ambao unatoka kwa Mwenyezi Mungu, ili tupate kuurithi ufalme wa Mungu wetu. Msifu Yesu Kristo.